Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Rayvanny ameshindwa kuficha hisia zake kwa mwanamke ambaye amekuwa akimpenda, na siku ya jana rasmi aliamua kumposti katika Instagram page yake ili kuweza kushare na mashabiki, watu ambao wamekuwa wakisema mahusiano yake kwamba sasa rasmi mtu ambaye nipo naye katika mahusiano ni huyu hapa. Kitu ambacho alikifanya Rayvanny kilizua gumzo sana katika mitandao. Hii ni kutokana na ile picha ambayo aliiposti, ni picha ya mwanamke ambaye alikuwa haonekani sura, yani ni mtu ambaye alikuwa ametupa mgongo, kwa sababu wote walikuwa wametupa mgongo watazamaji. Kwa hiyo tunaona tu huyu ni Rayvanny, tunaona zile nywele zake, lakini pia kuna mwanamke tunamuona pale. Sasa kufanya vile alidhani kwamba wajuzi wa mambo hawatomtambua mwanamke yule, lakini kama ambavyo unajua watu hawana shughuli ndogo, waliamua kuitafuta ile picha kwa uzuri, ikagundulika kwamba yule ni Paula mtoto wa Kajala ambaye amekuwa akisemekana yupo katika mahusiano na Rayvanny, lakini mara nyingi Paula amekuwa akijaribu kuthibitisha ni wana date, ila Rayvanny kwa mara ya kwanza siku ya jana kupitia posti ile ameamua kuudhihirishia umma kwa mara nyingine tena kwamba yeye ndiye anayedate na Paula. Kama unakumbuka ilikuwa ni Februari 14 mwaka 2021 pale ambapo video yao ilivuja wakiwa wanaambiana hello daddy, thank you daddy, vitu kama zile, ikaleta maneno mengi, ikapelekea mpaka wakapelekana polisi. Sasa baada ya yote yale yaliyotokea, hatimaye Vanny ameamua kumposti Paula kama mpenzi wake, na katika ile caption yake hakuandika maneno mengi tu, aliweka ile emoji ya chui dume na chui jike, then akaweka love kwamba chui dume na chui jike wameamua kupendana. Moja kati ya story ambayo ilizua gumzo sana katika mitandao, watu wakawa wanasema kwamba Harmonize anajisikiaje huko aliko, yani ndio mmeamua kabisa kumpiga dongo, kumharibia hali ya hewa, kwa sababu tunachokifahamu kilichotokea kipindi kile video yao ilivyovuja, Harmonize alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliingilia, na inavyosemekana kwamba ni mtu ambaye alitamani sana Rayvanny afikishwe katika vyombo vya sheria, achukuliwe hatua zingine kabisa ili kuweza kumkomoa, kwa sababu kipindi kile Harmonize alikuwa kidate na mama wa binti huyo ambaye ni Kajala. Sasa huyu ni binti ambaye ukitazama hii picha amevaa koti la jeans, wote walikuwa wamevaa makoti ya jeans, halafu amevaa ni sneaker zile viatu fulani hivi, then amevaa wigi, alafu amepiga ilikuwa ni jeans au tight yake nyeusi. Wametupa mgongo watazamaji katika ile picha. Halafu ana nywele kichwani zile, Rayvanny ana nywele zake kichwani zile tambi, watu wanaziita tambi. Sasa hii picha ilikuwa ni ngumu sana kutambua ni nani, lakini wajuzi wa mambo tuliweza kuingia kazini na kuja kutambua ni nani baada ya kupita katika Instagram page ya Paula kugundua hii picha Paula alishaiposti. Yaani Paula aliposti tu ni kitambo, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 4 mwezi Aprili. Kwa hiyo ni muda mrefu sana toka hii picha ilipostiwa na Paula. Ukipita katika Instagram page ya Paula utaiona ile picha. Kuna picha ambayo alikuwa amegeuzwa. Ukiliangalia lile koti alilokuwa amevaa pale akiwa na Rayvanny, lilikuwa lina maandishi kama ya BBC sijui. Ukienda katika lile koti pia katika picha ambayo inaonekana vizuri utayakuta yale maandishi. Na hii siku alikuwa amevaa hilo hilo wigi ambalo yupo nalo katika ile picha aliyopo na Rayvanny, na hata viatu na suruali pia. Kwa hiyo wameamua kudhihirisha kwamba wana date. Paula amekuwa akiposti mara nyingi sana picha za chui, ameweka zile emoji zake za love kwamba anampenda chui, na hata Rayvanny alipotoa wimbo wake unaitwa Kelebe ambao amemshirikisha Innoss'B, Paula alishare na akasema unaweza kwenda kuutazama kupitia link katika page ya Rayvanny. Yaani ni mtu fulani ambaye amekuwa akiposti picha za hivyo. Na hata juzi kati alifanya photoshoot akiwa amevaa gauni fulani hivi ya chui chui na kuendelea kudhihirisha kwamba anampenda chui, yani mahusiano yao yanatuumiza nini sisi kama mashabiki sijui nini, na kama ameandika vile. Ni mtu fulani ambaye amekuwa akiposti huwa ana turn off comment, ila kwa upande wa Rayvanny hakuweza ku turn off comment. Watu wakaenda pale comment wanasema okay, tumemuona tunamjua. Niliona hata Juma Lokole alicheka sana akamwambia Vanny, unahisi kwamba kumgeuza mwanamke huyu utakuwa umetuweza? Wacha tuingie kazini, ndani ya dakika 0 tutakupa majibu huyu ni nani. Na ukipita katika Instagram page ya Paula utazikuta hizo picha ambazo alipiga siku moja, kwa sababu yeye alikuwa akishaziposti muda mrefu, halafu Rayvanny ndo amekuja kuposti siku ya leo, jambo ambalo lilizua gumzo sana katika mitandao. Wawili hawa walikuwa katika mahusiano ni muda mrefu sana, lakini mahusiano yao yalikuja kugundulika ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2021 baada ya Rayvanny kushare ile video ambayo alikuwa kimahaba, wako sexy, yani anamshikashika hivi Paula, Paula wana kiss, Paula anamwambia thank you daddy, anamuita daddy na kuambia, yani moja kati ya video ambayo ilileta maneno mengi sana katika mitandao. Na kipindi hicho Kajala alikuwa kidate na Harmonize, ilipelekea Maneno, wakapelekana katika kituo cha polisi, mambo yakawa mengi. Harmonize akamwandikia Rayvanny ile caption ambayo ilileta maneno mengi sana, au kwamba watoto wa shule si vizuri, kwa sababu ilisemekana Paula ni mwanafunzi, mwezi huu wa 5 ataenda, lakini mpaka leo tunaenda kumaliza mwezi wa 5 hatujaona labda taratibu zozote za mwanafunzi kwenda shule zaidi ya kumuona tu akiendelea kumenyua menyua katika mitandao. Waswahili wanasema hivyo, yani kukaa uchi, kuposti picha fulani ambazo zinakuwa si nzuri kwa binti mwanafunzi ambaye bado anajiendeleza kielimu. Sasa baada ya kuposti posti ile, Kajala alikuja akaandika caption fulani ndefu, akatoa lawama kwa watu ambao ilisemekana wamempeleka binti yake kwa Rayvanny na jumba bovu lilimwangukia Hamisa Mobetto. Kajala akasema anamlaumu sana Hamisa. Hamisa alienda nyumbani kumchukua binti yake, akasema anataka kutoka naye, kumbe mwisho siku alimpeleka kwa Rayvanny, wakaenda wakalewa, wakampiga picha, na ikasemekana kwamba kuna video za utupu ambazo zilikuwa zikihusisha Rayvanny pamoja na Paula. Alimlaumu sana Hamisa, na Hamisa kaja na wanasheria wake akamwomba kufuta. Mambo yalikuwa mengi, nadhani utakuwa unakumbuka ni story ambazo zimepita takriban miezi mitatu sasa. Mambo yalikuwa mengi sana, sikwambie mtu. Huyu anasema hili, huyu anasema hili, na mwisho wa siku watu wakawa wanasema kwamba Kajala asilaumu watu, binti yake yeye amemlea vibaya. Ni binti ambaye amempa uhuru wa kupitiliza, na hata tuliona kauli ya baba yake Mr. P-Funk Majani alisema kwamba asiingizwe katika upuuzi wa binti yake kwa sababu tayari binti alikwisha mkana, alishasema yule si baba yake. Unaona, kitendo ambacho kilikuwa sio kizuri kwa binti, kwa mtoto kumkana baba, yani mzazi awe ni baba awe ni mama, inakuwa sio heshima nzuri. Kwa hiyo alishasema kwamba binti yake anatafuta laana, na akasema Paula hajielewi, mama yake Kajala hajielewi, yani ni kwamba ni watu fulani wasiojielewa, kwa sababu ameshajaribu kuweza kuwaweka sawa, lakini watu ambao wameendeleza mambo ya ufuska, umeona. Kwa hiyo baada ya yale kutokea, watu walitaraji labda kumuona Paula akirudi shule na maisha mengine yanaendelea, lakini kumbe ni kweli alikuwa yupo katika mahusiano na Rayvanny, na mahusiano yao yalinoga baada ya kuamua kuposti zile video za utupu za Harmonize katika mitandao ya kijamii, na akaamua kujirejesha kule kwa Rayvanny baada ya kusemekana kwamba Harmonize alikuwa akimtaka. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini muda hautoshi. Kupitia picha hii ambayo ameposti Rayvanny, amedhihirisha kwamba ni kweli yupo katika mahusiano na Paula, na ni moja kati ya sababu ambayo ilipelekea Fahyvanny ambaye ni mzazi mwenza wa Rayvanny alikujaga hapa kuandika mkapsheni fulani mrefu sana akithibitisha kuachana rasmi na mzazi mwenzie ambaye ni Rayvanny, kwa sababu Rayvanny amekuwa akimdhalilisha na mtoto wake kisa kwenda kudate na Paula, na wamekuwa wakishindana sana hata kwenye upande wa mavazi, yeye na Paula wanachuana. Moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakisema kwamba Rayvanny alifeli ni kuweza kukompea mahusiano yake seriously, tena yenye matunda ya mtoto, pamoja na binti mdogo kama Paula. Lakini hatuwezi kujua, kinachomata ni upendo tu. Hivi vingine ni mbwembwe, yani haviwezi kusaidia chochote. Hivi vingine ni mbwembwe, lakini kinachomata ni upendo tu. Sasa mbali na tukio la Rayvanny kuamua kuposti picha ya mpenzi wake, ni moja kati ya sababu ambayo watu waliichukulia tofauti kwamba Rayvanny anatafuta kiki baada ya kuona Ibra ametoa wimbo na amemuimba mle ndani, akaamua aweze kuposti ile picha ili kuweza kuzima wimbo wa Ibra. Ibra kutoka Konde Gang Music Worldwide ameachia ngoma inaitwa Do Let Me Go ambayo ameshirikiana na yule Kinata MC, jamaa ambaye ametrend sana na singeli yake ya Kiingereza. Sasa Ibra katika wimbo wake wa singeli kuna mstari ambao ameimba kwamba "Oh baby break me down, hata ukitaka kucha nitasimamia. Please baby break me down, yani unanipatia, sio kama Dadavani mweka kucha bandia." Akawa imesemekana kwamba hiyo Dadavani mweka kucha bandia amemuimba Rayvanny. Sasa baada ya Rayvanny kuona ameimbwa katika wimbo ule, atauzimaje ule wimbo wa Ibra? Inabidi aje na kiki yake, ndo kuamua kuposti picha akiwa na Paula, tena picha ya pamoja. Ndo watu wakaanza kusema kwamba ameamua kutumia kiki hiyo ili kuweza kuzima wimbo, lakini ni kama vile wimbo ukiwa mzuri hauwezi kuzimika, sijui nini. Wengine wakasema muziki hauendi bila kiki, na ni kweli muziki wa sasa hivi, yani mtu akitoa tu ngoma anatafuta kiki fulani ya kuweza kuboost ngoma. Ibra mwenyewe humu ndani ameamua kumtupia dongo Rayvanny kwamba sio kama Dadavani mpaka kucha bandia. Unakumbuka katika wimbo wake wa Hayakuhusu aliamua kumuimba Rayvanny baada ya Rayvanny kumchana Harmonize kupitia wimbo wake ule wa kipindi kile ametokea yale mambo yao ya Harmonize kusemekana amemtumia video za utupu Paula. Rayvanny aliamua kumwimbia wimbo Harmonize na Harmonize pia aliimba wimbo. Sasa Ibra alikuja kumjibu Rayvanny na kumwambia kwamba yanakuhusu nini mapenzi ya Konde na Kajala, moja kati ya ngoma ambazo zilipendwa katika kipindi kile cha hizo bato zao. Sasa ameamua kumuimba tena na kusema kwamba Baby break me down, hata ukitaka kucha nitasimamia. Oh baby break me down. Yani unanipatia, sio kama dada Vanny umeweka kucha bandia. Kwa hiyo Vanny ni dada amekuwa akiweka kucha bandia. Da, sijui tu kwa nini wasanii kwa sasa hivi wamekuwa na ngonjera sana. Watu wanasema wamekuwa na taarab, yani wanakuwa na zile tungo za mashairi fulani ya kuchambana chambana, lakini ndo muziki unataka ili uweze kufika mbali. Tuambie kwa upande wako katika hichi ambacho Rayvanny amekifanya kuposti picha hiyo kudhihirishia umma kwamba akidate na Paula, lakini pia kwa upande wa Ibra kuamua kumpiga dongo. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tukuombe tuweze kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.